Usafiri wa reli nchini unatajwa kuwa usafiri salama na wenye fursa nyingi, ikiwemo kutalii kwa kuona mandhari nzuri ya Tanzania, wanyama, huduma za hospitali, malazi, huduma ambazo hazipatikani katika usafiri mwingine, pamoja na safari zake kuwa na mpangilio na kwa gharama nafuu. Shirika la Reli Tanzania ndilo lenye dhamana ya usimamizi na safari hizi kwa njia ya reli. Sheria namba 3 kifungu cha 19 inatoa ruhusa kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini na Majini LATRA kubadilisha kiwango cha nauli. Wadau wanakutana jijini Dar es Salaam kusikiliza na kujadili pendekezo la ongezeko la nauli kwa usafiri wa reli kwa asilimia 15. Majadiliano ambayo yanafunguliwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Msanifu Ng'wilabuzu Ludigija, ambaye anataka makubaliano hayo kuendana na uhalisia.
TRC anaona pengine gharama za uendeshaji zinamfanya ili aendelee kutoa huduma na huduma ili itolewe kwa ubora wake unaotakiwa, ni lazima pengine bei au gharama ambazo zilikuwa zinatozwa ziongezwe kidogo. Lakini kwa upande mwingine pia wale waraji na watumiaji wakubwa wa huduma hii na wana haki ya kuhakikisha kwamba huduma ile au tozo ile itakayotolewa iendane na hali halisi. Na mkurugenzi mkuu hapa ameeleza vizuri kwamba wao wanasimama kama waamuzi katikati, kwamba wanataka watende haki. Lakini niwaombe kwa pande zote mbili, wale wanaotetea abiria lakini na wale wanaotoa huduma, tuhakikishe jambo hili tunalifanya kwa kuzingatia maslahi ya nchi na taifa kwa ujumla, ili mtoa huduma asifike mahali akazidiwa kutokana na hali halisi akatoa huduma chini ya kiwango. Lakini bila kusahau yule mtumiaji ambaye ni abiria, isifike mahali, kwa sababu eneo hili la huduma za reli nchini ni eneo ambalo linategemewa na wananchi walio wengi, hasa wale wa kipato cha chini na cha kati.
Msanifu huyu anataka ushirikiano baina ya taasisi zinazofanya kazi kwa pamoja.
Wasihi kila mmoja kwa kuzingatia umuhimu wa kazi hii na wajibu wake, tuhakikishe tunajadili kwa utulivu wa hali ya juu. Na pia nimefarijika sana, mkurugenzi mkuu amesema kwamba hapa karibu wadau wote muhimu wapo. Kuna wale ambao wanatetea haki za abiria wapo hapa, LATRA CCC nao wako hapa, lakini na wadau wengine wote. Najua nafasi hii ambayo tumeipata hasa wana Dar es Salaam tuitumie kikamilifu.
Akitoa ufafanuzi juu ya majadiliano hayo, mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo anaeleza namna watapokea maoni kwa wadau.
Kupokea haya mapendekezo, sisi tutakwenda kuyachakata, lakini hatumalizii, hatuishii Dar es Salaam. Tumeanzia Dar es Salaam leo, tulikuwa tumepanga tuende katika mikoa ya Kigoma ambapo reli inaishia, alafu tuende Mwanza, alafu tuende Arusha. Tukishakamilisha kupata haya maoni kama nilivyoeleza hapo awali, tutayachakata. Kwa hiyo hapa kitakachofanyika, kutakuwa na uwasilisho utakaofanywa na TRC, alafu sehemu ya pili itakuwa ni maoni. Maoni sasa yatakuwa ya jumla makundi tofauti.
Nje ya mkutano huo, wadau wa usafiri huu wa reli CHAKUA, LATRA, CCC pamoja na TRC wanazungumzia mapendekezo hayo ya ongezeko la asilimia 15.
Toka ilipoanza kuongezeka tukianzia mwezi Machi mpaka sasa hivi ni asilimia 30. Sasa mimi niko 15, ni nusu yake. Sikupandisha kama 30. Kwa hiyo hiyo ni wazi kabisa kwamba nimeangalia hali halisi ya walipa kodi wa Tanzania, wapiga kura ambao wengi wanategemea usafiri huu wa reli, kwamba hawana uwezo huo wa kulipa hiyo asilimia yote 30 kama mafuta yalivyoongezeka au 38 nilivyokuambia mpaka mwezi huu wa 8. Kwa hiyo tukaweka asilimia 15. At least na sisi tuweze kulipia vile vitu muhimu.
Ukatishaji wa tiketi ambao unafanyika na TRC ni kwamba abiria hapati fursa ya kukata tiketi kwa njia ya mtandao mpaka aje kwenye ofisi zao kukata tiketi, jambo ambalo abiria wengi wamelalamikia kwamba kwanza linaongezea gharama kubwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, Lakini wakati mwingine unakuta kwamba uhitaji upo ni mkubwa, lakini hawapati zile tiketi kwa sababu TRC haina uwezo wa kuwasafirisha wale abiria. Jambo hilo pia abiria wamelalamikia sana. Na jambo jingine ambao abiria wamelalamikia ni kwamba usafiri unapokuwa na uhitaji kwa wakati hawaupati, na pia wanakaa vituoni muda mrefu, kwa hiyo gharama zile zinakuwa ni gharama kubwa. Na baada ya kuona uchambuzi huo, sasa tukawauliza abiria kama kwa mawazo yao nini kifanyike. Abiria walikuwa na haya ya kusema kwamba TRC badala ya kuona haja ya kuongeza ongezeko la nauli, kwanza waboreshe huduma zao.
Hatukubaliani na mapendekezo yanayowasilishwa kwenye mkutano wa wadau leo kutoka mamlaka usafiri wa reli, kwa maana shirika la reli Tanzania TRC, kwa sababu kwa bahati nzuri CHAKUA tumekuwa tukishirikiana vizuri sana na shirika la reli Tanzania TRC, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kutupatia kibali cha kuweza kutoa elimu na kutetea abiria katika treni inayotoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, Dar es Salaam kuelekea Mpanda, Dar es Salaam kuelekea Kigoma, Dar es Salaam kuelekea Arusha, kwenda na kurudi. Tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika la reli, na kwa kusema kweli, binafsi sisi CHAKUA hatukutarajia kama wenzetu wa shirika la reli wangeweza kuiomba serikali kupitia LATRA kwamba wanataka kuongeza nauli kwa jinsi ambavyo tunajionea kwenye usafiri wa treni. Usafiri wa treni, ndugu zangu waandishi wa habari, ile capacity ile ya abiria inazidi zaidi ya 200%.
Majadiliano hayo yaliyochukua saa kadhaa yamekuwa na mawazo tofauti kutoka kwa wadau, wakiwashauri TRC kusimamia huduma na si kufanya biashara. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.